Brother, Harmonize ana hela. Maana chumba nilicholala hiki hapa cha kwake kiko hapa. Alikuja kuniamsha asubuhi. Kuna mahali tulikuwa naye huko Masaki. Ustazi, twende tayari yeye ndio aliniamsha. Katika upande wa burudani hakuna zaidi ya Harmonize.
Eh?
Katika upande wa burudani hakuna zaidi ya Harmonize.
Kwenye game.
Kwenye game la Bongo Flava hakuna zaidi ya Harmonize. Kwa hiyo tukiwa tunazungumza kuhusu mambo ya burudani, lazima tuzungumze na msanii wetu kwa heshima na upendo. Ni mwanamuziki mzuri, mwanamuziki anayetangaza taifa la kina taifa ambalo anaishi Dr. Sule. Yaani ni mwanamuziki anayetangaza taifa ambalo anaishi Dr. Sule. Harmonize anataka kununua ndege ya bilioni 300. Bilioni 300 ananunua ndege ya Harmonize. Eh?
Wengi wanabisha kwamba Harmonize hana uwezo wa kumiliki private jet.
Anayebisha nani? Anayebisha nani?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Ostaz Juma Namusoma bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story hapa na Blaza Ostaz Juma Namusoma, nadhani wengi mnamfahamu. Sasa hivi bwana amekuwa muda mwingi akimzungumzia mwanamuziki Harmonize. Nadhani wengi mmekuwa mkimuona na mkitoa comment huko mbalimbali. Sasa leo nimeona azungumze kidogo kwa kile kitu ambacho wengi mmeona kinaendelea mtandaoni. Ngoja ongea na simu kidogo kisha tuendelee. Na Braza Ostaz Juma Namusoma, nadhani wengi mnamfahamu, na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa mambo ya Dr. Sule, na Dr. Sule na Harmonize, mambo yanazidi kupamba moto. Nikaona nije hapa kwa Braza Ostaz Juma Namusoma. Nini mtizamo wake na aliona kitu gani kwa Harmonize baada ya Harmonize kuzungumza yale mambo? Lakini pia Ostaz Juma Namusoma ni mtu ambaye yupo karibu kwelikweli na mwanamuziki Harmonize. Je, ataniambia yeye mwenyewe baada ya mambo kufika hapa, je, Ostaz Juma Namusoma alizungumza na Harmonize ama kitu gani ambacho Ostaz Juma alifanya baada ya hiyo mambo kuwa hivyo na mambo mengine?
Mbona sasa ungefanya hivyo bwana? Harmonize! Harmonize! Anaitwa Harmonize, msanii wa East Africa na Africa. Nitakupenda maisha yangu yote. Harmonize, I love you. Msanii number one. Big up sana. Harmonize ana uoni wa mbali sana. Asimsahau sana Mwenyezi Mungu, apate muda awe anaswali, anamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kwamba kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Kwa hiyo kwa sababu yeye mwenyewe amesema babake ni shekhe, kwa hiyo inabidi matendo yake ya iwe ni sababu ya babake kupewa heshima, kwa sababu Harmonize akifanya mambo mazuri babake ataheshimika zaidi, kwa sababu ni mtu aliyebeba dini, ni mtu wa kishehe. Yeye aamini tu Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa na hana jinsia kwamba ni mwanaume ni mwanamke. Mungu si mwanaume si mwanamke, kwamba asiitakidi kwamba Mungu ni mwanamke, asiitakidi kwamba Mungu ni mwanaume, asiitakidi kwamba Mungu ni nini. Sema tu yeye adili na mambo ya muziki, na sisi tunampenda kwa sababu sisi tunampenda Harmonize kwa sababu ya muziki.
Music.
Hatukumpenda kwa sababu yeye ni shekhe, kwamba mimi nampenda Harmonize kwa sababu ni Muislamu mwenzangu. Mbona tunampenda Nandy? Nandy Muislamu. Mbona tunampenda na nyimbo zake tunasikiliza. Harmonize tunampenda muziki. Harmonize tunampenda kwa sababu ya muziki. Kwa mambo ya dini ni kitu kingine, muziki ni kitu kingine. Kwa dini ni kumshawishi mtu arudi kwa Allah na kufanya istighfar, kufanya toba. Mambo kama hayo yapatikane. Ni mwanamuziki mzuri, mwanamuziki anayetangaza taifa la kina taifa ambalo anaishi Dr. Sule. Yaani ni mwanamuziki anayetangaza taifa ambalo anaishi Dr. Sule.
Wengi wametoa maoni kwamba baada ya Harmonize mambo kufika hapa, huenda kuna baadhi ya mashabiki na wadau wakapungua kwa Harmonize.
Hakuna atakayepungua. Hakuna atakayepungua kwa sababu Harmonize, kwani Harmonize ana msikiti huko anaswalisha au ana madrasa huko anasomesha watu dini? Ndio maana watu wamemfuata. Watu wamemfuata kwa sababu ya uimbaji wake na kuimba kwake. Kwa watu mashabiki watakuwa tena, nafikiri mashabiki wameongezeka.
Mashabiki wameongezeka kwa sababu kuna mdogo wangu hapa sasa hivi ameshakuwa shabiki wa Harmonize. Alikuwa anamshabikia yule mwingine photocopy huko, lakini sasa hivi amekuwa Harmonize, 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 na nitaenda naye we, tutaenda wote kwa Harmonize. Kama Dr. Sule ni Muislamu, atakiwa atafute namna akutane na Harmonize, azungumze naye, amfundishe tena, kwa sababu Mungu amempa ufasaha, angezungumza naye kwa uzuri, bwana, hivi wewe ni Muislamu mzuri, babako mtu wa dini, rudi kwa Allah bwana na nini hivi si vizuri bwana, sisi tunakupenda msanii mzuri bwana, hivi na hivi. Ah, kweli nashukuru bwana kwa kunifuata, kuniongoza katika kheri. Ah, mimi nimekuja kwa hilo bwana, bwana Harmonize bwana.
Kwa hiyo Dr. Sule angemfuata Harmonize akampa kidogo elimu kuhusu mambo ya dini.
Kiustaarabu mtu anaelewa hii dini. Hata Mwenyezi Mungu, Mtume alisema nendeni kwa upole kumsanii, muangalie mazingira msanii aliyopo alivyo, kwamba huyu nikiongea naye kwa kumpazia sauti na kumfokea tazidi kumfukuza. Ngoja nimzungumze naye kwa upole, na nikimfukuza wewe utapata dhambi ya kumfukuza, kumweka mbali. Hivi Harmonize ni mtu ambaye si kwamba anajua dini sana. Kwa hiyo usifanya, unajua mtu mwingine unaweza ukamfanya akamtukana Mungu.
Naomba nitajie mwanamuziki tajiri Tanzania kuliko mwanamuziki yoyote Tanzania. Karibu.
Hakuna zaidi ya Harmonize brother. Yaani wewe Harmonize ndio tajiri katika wasanii hapa. Mimi nimeenda kwa Harmonize. Nimelala nyumbani kwake.
Umelala kabisa pale.
Kwake kabisa, kanipa chumba cha juu. Brother, Harmonize ana hela. Maana chumba nilicholala hiki hapa cha kwake kiko hapa. Alikuja kuniamsha asubuhi. Kuna mahali tulikuwa tunaenda huko Masaki. Ustazi, twende. Ah, tayari yeye ndo aliniamsha.
Sio Rayvanny ndio kamzidi Harmonize kwenye pesa
Mimi naongea mtu ambaye nimemwona jamani. Harmonize ana hela.
kuliko Rayvanny.
Siwezi kuongea mimi Rayvanny sina ukaribu naye sana nikazungumzia, maana nikizungumzia utajua Rayvanny utakuwa muongo kwa sababu sijui mali zake. Mimi Harmonize nimekaa naye, nimezungumza naye na amenitajia baadhi ya vitu vyake anavyomiliki. Mpaka vitu ambavyo hata Dynamo hana. Hivyo unajua nani Harmonize anataka kununua ndege?
Eh?
Hivi sije kuambia?
Sina taarifa hii.
Harmonize anataka kununua ndege.
Private jet kama Davido, Wizkid.
Private jet. Bilioni 300. Ya Davido si bilioni 200.
Davido bilioni 200 of course.
200, Davido. Harmonize anataka kununua ndege ya bilioni 300. Kwa sababu kama unakumbuka hapa mara mwisho alienda Uturuki. Alienda Uturuki, alienda kukutana na baadhi ya watu ambao wana wale, sizungumze mambo ambayo yeye mwenyewe anafanya ambayo kama hajasema. Lakini short ni hivyo, anataka kununua ndege ya bilioni 300. Au kusema Harmonize si tajiri. B B B B bilioni 300 ananunua ndege ya Harmonize.
Tajiri anao.
Hata kama Obama anamuona kwenye mamolu huko Harmonize, Obama anashtuka na Harmonize, anataka Harmonize ampe mkono.
Wengi wanabisha kwamba Harmonize hana uwezo wa kumiliki private jet.
Anayebisha nani? Anaobisha, unajua hii mitandao kuna watu wako huko Sumbawanga, huko Vichoroni.
Haiwezekani hiyo.
Kuna vitoto vinaitwa na katuchen tukule mwana mbilimbi huko. Haiwezekani. Sasa huyu akituma message haiwezekani, utaamini? Sisi ambao tunajua ndio tunakwambia sasa. Mimi ndio nishakwambia Harmonize ananunua ndege ya bilioni 300.
Kwa hiyo ngoja kwanza, Harmonize ndio mwanamuziki ambaye ana uwezo wa kununua private jet na wala sio hawa wasanii wengine.
Hakuna. Dynamo sasa kwa anadanganya mpaka helicopter kana anaenda kukodi huko, helicopter hiyo chakaa huko leo kae kize mpaka kukodi kwa siku mbili tu akataka kumfikisha akarudisha.
Kwa hiyo Harmonize amemzidi pesa mpaka aliyekuwa bosi wake wa zamani
Sasa bosi wake anaingiza nini sasa hivi? Harmonize anaingiza, bosi wake sasa hivi ana show, ana show. Alafu nikwambie watu, unajua watu ni wabaya, hata ili nyumba anaishi watu wanafikiri sio ya Harmonize.
pale Konde Village.
Lakini ni Harmonize ile.
Ah, ustazi.
Harmonize pale ndani nimeona kule upande wa gym, Harmonize anajenga studio ya kisasa. Harmonize anajenga gym pale pale. Anajenga gym ya gorofa mule mule ndani. Studio ya gorofa mule mule ndani. Hivi nyumba ya kupanga unaweza ukajenga majengo kama hayo? Watu wana roho mbaya tu.
Sio kwake pale. Eti anaita Konde Village, sio kwake pale.
Ya Harmonize baba, mimi nakwambia hivi nitakuonyesha bro. Nitakuonyesha mimi kuna sehemu anajenga Harmonize majengo ya studio na gym. Huwezi ukaboresha majengo ya gharama kubwa namna hiyo kwa sehemu ya kupanga. Watu watumie akili. Mtu aliyepewa kapewa tu, watu wakasirike namna gani? Ndio hivyo. Harmonize ana nyumba nzuri, ana demu mzuri, ana
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.